Naam, nimeweza kusogezea dalili tano mwanaume ana nyege mshindo mara ya kwanza mmeonana. Jiongeze, mpe kitumbua, kitumbua kipo kwa ajili ya kutumika. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna dalili tano ambazo mwanaume akizionyesha basi fahamu kwamba ana nyege mshindo. Kama ni mara ya kwanza mmeonana, basi wewe mwanamke unatakiwa kujiongeza, kwa sababu mwanaume kama ni mara ya kwanza asilimia kubwa huwa wana aibu, hususan wale ambao tunawaita domo zege. Kwa hiyo endapo kama ataonyesha hizi dalili, fahamu kabisa kwamba mwanaume huyo anakuwa ana nyege. Dalili ya kwanza, kuzungumza maneno yasiyoeleweka yakiwa yanagoma kutamkika. Hii asilimia kubwa huwakumba wanaume wenye aibu ya kuzungumza, nataka kukuna kitumbua. Mimi ishawahi kunikumba kipindi hicho nilikosa kula kitumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana hamu au ana nyege mshindo, kwa hiyo anahitaji kuweza kupata kitumbua ili aweze kukata nyege zake. Na pia dalili ya pili, kubadilisha staili ya kukaa mara kwa mara akiwa anashika suruali kulishusha vizuri, sitosahau hakujiongeza kunipa yule mwanamke. Ni muhimu sana kwamba hii dalili endapo kama utaona mwanaume anabadilisha badilisha staili ya kukaa, mara anashika suruali ili ikae vizuri, hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ana nyege mshindo. Na pia dalili ya tatu ni kupumua kwa tabu sana akiwa anatetemeka, dudu ikiwa imedinda na unamkubali akiwa mwoga. Hii lazima ikukumbe tu. Mimi mwenyewe ishakunikumba, yani unakuwa unapumua kwa tabu. Kama mwanamke unampenda sana unakuwa unapumua kwa tabu. Hii pia ni mojawapo ya dalili ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanamke au huyo mwanaume ana hamu ya kufanya mapenzi au nyege zinakuwa zimemkabili. Kwa hiyo unatakiwa mwanamke uweze kujiongeza. Na pia dalili nyingine, kukusogea karibu akiwa anaweka mkono kwenye mwili wako ila anashtuka akikutazama usoni. Sijui yule manzi kwa nini hakujiongeza. Hata mimi ishakunitokea kipindi hicho nikiwa sio fundi kama sasa hivi au mtu ambaye hana aibu sasa hivi, lakini ishakunitokea kwamba unataka kumsogelea, yani kumshika mwanamke mkono au kwenye bega unatetemeka, ukihisi kwamba anaweza akakufanya kitu chochote. Lakini hii ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume anakuwa ana nyege mshindo. Na pia dalili nyingine ya mwisho, mwili na macho kuwa katika hali ya uba zito. Dudu ikiwa imedinda lazima uwe katika hali hiyo kwamba mwili unakuwa umedhoofika kwa uba pamoja na macho inakuwa imedhoofika kwa uba. Kwa hiyo kama utaiona hii dalili kwa mwanaume, fahamu kabisa kwamba mwanaume yupo katika hali ambayo anahitaji kuweza kupewa kitumbua ili aweze kukitafuna. Kwa hiyo kama utaona hizi dalili, ni dalili tano ambazo zinaashiria mwanaume anakuwa na nyege mshindo. Kwa hiyo unatakiwa kuweza kumpa ili aweze kuondoa hizo nyege ambazo atakuwa nazo. Kiukweli hizi dalili kuna wanaume huzifanya wanapokutana na mwanamke mara ya kwanza, ila wanawake nao walivyowashamba huwapuuzia wanaume wenye nyege mshindo kwa sababu ya kutojiongeza. Nimeandika hili somo nikiwa naumia sana kwa sababu pia isha kunitokea kipindi hicho nikakosa kula tunda kizembe kabisa. Kwa hiyo kama ni mwanamke ukaona hizi dalili, hakikisha unajiongeza ili uweze kumpa mwanaume tunda. Kama unahitaji kupata kitabu cha Safari ya Nuru katika masuala na ndoa na ushauri, au unahitaji kupata video za stori za mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utapata mafunzo pamoja na kitabu na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi bila kusahau video.